Tawala. Oh, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Unaweza ukamwambia Bwana Yesu,
Yesu tawala.
Yawe ni maombi yako, mwambie tena Yesu,
Yesu tawala.
oh, wewe
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda.
Yesu, Yesu, Yesu tawala.
Yesu tawala.
Yeah, Yesu,
Yesu tawala.
wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala.
Endelea kuzungumza na Bwana.
Asante Bwana.
Haleluya.
Oh, asante Baba, tunakushukuru. Asante. Hebu sema na Bwana, sema na Bwana, sema neno mbele za Baba yako wa mbinguni. Mwambie jinsi unavyompenda, namna unavyomtegemea, na pasipo yeye Bwana huwezi kufanya lolote. Sema na Bwana, sema na Baba yako, yuko hapa na kusikia. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Sema na Baba yako wa mbinguni.
Yes, Bwana
Mwambie yale mambo mazito yaliyo ndani ya moyo wako, maana yuko hapa. Oh. Sema, sema na Baba yako.
sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, sema nami, sema Niko tayari kusikia. Sema nami, sema nami, sema, sema nami, niko tayari kusikia. Sema nami, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo. Mwambie Bwana, ndiyo Bwana, ninakubali mapenzi yako, ninasema hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sema Baba, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako ambazo umeziachilia katika madhabahu hii mchana wa leo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema na mwenye rehema. E Bwana, tuko mbele zako, tumekuja kwenye madhabahu yako, tunakuhitaji wewe. Hatukuja kwa ajili ya kuonana na mwanadamu, bali tumekuja kukutana na wewe. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, tunaomba toba, tunaomba rehema, ikiwa liko neno ambalo halipatani na wewe, tunatubu na tunaomba rehema, ukatutakase, ukatusamehe na ukatupe haja za mioyo yetu. E Bwana Yesu, tusitoke kwenye nyumba yako kama tulivyoingia. Tunaomba utusaidie sisi na familia zetu na ndugu zetu na watu wetu wa karibu. Tunaomba Bwana neema yako, neema yako na rehema zako ziwe juu yetu siku ya leo. Achilia damu yako, damu yako Yesu, damu yako Yesu itutakase, itusafishe, ili Baba ukatuhudumie katika ibada hii kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakuomba utuatamie, utufunike, utupe kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Amen. Naomba ukae mtu wa Mungu, mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikusalimu tena katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Amina, mtu wa Mungu. Ninakukaribisha nyumbani mwa Bwana. Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Amina, amina. Ukitafakari neno hili, neno hili ni la kinabii kwa sababu aliona nyumbani mwa Bwana kuna vitu vizuri. Aliona nyumbani mwa Bwana ndio mahala ambapo ni kimbilio lake. Aliona nyumbani mwa Bwana ndipo anapoweza kupokea majibu ya maswali yake. Haleluya. Akasema nalifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo itakuwa ni mwendelezo wa somo ambalo nilikuwa nimeanza Jumapili na leo ninadhani nitakwenda kulikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita tulijifunza kwa wale waliokuwepo juu ya kusudi la kuzaliwa Wako. Amina. Waliokuwepo, nani alikuwepo Jumapili? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia kusudi la kuzaliwa kwako na tukaona kwamba kusudi ni dhumuni ambalo wewe mtu wa Mungu, Mungu amekuleta duniani. Na tukaona kwamba kusudi la kuzaliwa kwako ni ile sababu ya wewe kuumbwa ili utimize kazi fulani ambayo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya utukufu wake. Na tukasema pia kwamba mwanadamu aliyeumbwa hapaswi kutumika yeye mwenyewe, anapaswa apokee utaratibu wa kuishi duniani kwa maelekezo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana unapotoka nje ya maelekezo ya Mungu, unapotoka nje ya utaratibu wa Mungu, ndipo mambo mengi yanaanza kupambana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Umetoka kwenye track. Au Waswahili wanasema umetoka kwenye reli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo Mungu angekutana na wewe, akifika mahali hapo anakukuta haupo. Na nikasema pia kwamba na ndio maana Adam na Hawa baada ya kutoka nje ya ile reli ya Mungu, mahali ambapo waliwekwa kwenye bustani ya Eden wakae, wale matunda yote ambayo Mungu aliwapa kula, akawaambia wasile mti wa mema na mabaya, lakini siku walipokula, na Mungu aliwatahadharisha kwamba watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku walipokula tunda, walipoasi sauti ya Mungu, walitoka nje ya reli, na ndipo matatizo yalipoanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema kwamba ni vizuri kukaa katika kusudi, kukaa katika mapenzi ya Mungu na kukaa mahali ambapo Mungu amekuweka kwenye nafasi aliyokuweka, ndipo utaweza kuenjoy yale mema ambayo Mungu amekukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema pia kuwa tatizo la sisi watoto wa Mungu wengi, tumetoka nje ya reli ya utaratibu wa Mungu, na ndio maana huku nje tunakutana na matatizo na mateso na mambo mbalimbali, kwa sababu tumetoka mahali pale Mungu alipokusudia atukute. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikasema vile vile ni vizuri turudi katika utaratibu wa Mungu, turudi kwenye kusudi la Mungu, turudi kwenye mapenzi ya Mungu. Pale ndipo tutapata kila kitu tunachohitaji, kwa sababu ndiyo njia ambayo Mungu anapita. Ni kwa mfano mimi nipite kwenye hii ndio njia yangu ya kupita. Kila wakati nakutana na wewe hapa, halafu siku ukiamua kwenda kando, nikipita kwenye njia hii sitakukuta kwa sababu umetoka nje ya reli. Lakini kama nitakukuta kwenye njia ambayo unapaswa kuwepo, hapo baraka zako utazipata zote katika jina la Yesu. Amina, amina. Na neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika nani? Katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ina maana kwamba baraka zetu sisi zipo katika ulimwengu wa nini? Wa roho, katika Kristo Yesu. Tunazo baraka ni nyingi mno, lakini mbona hatuzioni? Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hilo ndio swali la msingi. Kama Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni, anatuambia ziko ndani ya nani? Ya Kristo. Na sisi kama ni kweli tupo ndani ya Kristo, kwa nini hatuli matunda ya mema? Maisha yetu yako yalivyo namna hii. Kwa hiyo iko shida mahali. Mwambie mwenzako iko shida mahali. Ipo shida mahali. Hata kama haamini iko shida, ipo kwa sababu yale ambayo tunapaswa kuyapokea kutoka kwa Mungu hayapo. Biblia inasema Mungu alifanyika maskini tuwe nini? Matajiri. Utajiri uko wapi? Haupo. Mungu amesema kwa kupigwa kwangu mmepona. Mbona bado watu wanatembea kwenye matatizo? Kwa hiyo kuna shida mahali ambapo kama tutakubaliana tutengeneze mahali pale, alafu tukisha kutengeneza mahali pale tuanze kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio maisha ambayo Mungu ametukusudia. Pia nilionyesha namna ambavyo Yesu alipokuja duniani na alitimiza yeye kusudi la Mungu. Miaka mitatu tu ambayo alipewa kutimiza kusudi la Mungu. Na alifanya kazi yake vizuri na akaimaliza. Tulikuwa na kina Paulo Nao walilala baada ya kutimiza kusudi la Mungu. Kina Daudi nao walilala baada ya kutimiza kusudi la Mungu. Nikasema kuna umuhimu sana wa wewe mtu wa Mungu kulijua kusudi. Hata kama hujalitambua mpaka sasa, unapaswa kumuuliza Mungu. Na nikatoa maswali yangu hapa matatu, nikasema ukirudi nyumbani fanya homework kujua hivi mimi nimezaliwa kwa nini? Kama nimezaliwa kwa kusudi, je, ninalijua hilo kusudi la Mungu katika maisha yangu? Kama silijui, Yesu yupo, Roho Mtakatifu yupo, kwa nini nisimuulize aniambie? Kwa sababu ni lazima uliishi. Kwa sababu gani uliishi? Ni kwa sababu katika kusudi la Mungu ndipo ilipo hatima yako. Baraka zako ziko kwenye kusudi lako. Ukikaa vizuri kwenye kusudi la Mungu, ukikaa vizuri kwenye hayo mapenzi ya Mungu, ni lazima baraka zako zitakukutia hapo. Nikatoa mfano nikasema, mtu mmoja anaweza kuitwa, labda amepewa kazi ya uinjilisti, Mungu amemuita kusudi lake atangaze habari njema, ahubirie watu. Yeye huyu mtu yuko mahala pengine, yuko kwenye biashara. Kufanya biashara sio kitu kibaya, lakini ufanye biashara lakini pia utimize kusudi lako la uinjilishaji. Unaweza kukuta unafanya biashara lakini biashara hazifanyi nini? Haziendi, zinagoma. Na ukitoka kwenye kusudi utaona maisha yako yanayumba kama kitenesi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, ukitoka kwenye kusudi maisha yako yatayumba kama kitenesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unacheza nje ya uwanja wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona kazi za Yesu alizokuja kuzifanya duniani, tukasema kwamba alikuja kuwakomboa wanadamu, tukaona maandiko. Alikuja kuzivunja kazi za ibilisi, tuliona maandiko. Tuliona kwamba alikuja kutuhamisha kutoka ufalme wa giza, tukaona Yesu alikuja kutuondolea vifungo na magonjwa. Hayo yote yalikuwa makusudi ya Mungu ndani ya Yesu ayafanye, na Bwana Yesu aliyafanya yote 100 kwa 100, na mwisho Yesu alisema nini? Imekwisha. Tumpigie Yesu makofi. Sasa utaona kwamba mimi na wewe tuna makusudi ya Mungu ya kuyafanya, na ikifika siku ya mwisho tumemaliza, tulale. Ikifika siku ya mwisho tumemaliza, tuseme imekwisha. Sasa kama wewe hujui kusudi lako mpaka leo hii upo duniani, ni vizuri sana ukarudi kwa Baba ukauliza kusudi langu ni nini hapa duniani. Kila mtu ana kusudi, na ndio maana Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uko hapo leo kwa sababu unalo kusudi la Mungu kufanya. Vinginevyo ungelala kama kina Daudi, ungelala kama kina Paulo, ungelala kama kina Musa, ungelala kama mitume, kwa sababu walipomaliza shauri la Bwana walilala. Na mara nyingi Yesu alipokuja, hata kwenye kitabu cha Mathayo pale, kuna mahali Biblia inasema alikwenda akakuta mtini ambao ule mtini alitaka matunda juu ya mtini, lakini mtini ule haukuwa na matunda. Yesu akasema nini? Ukatwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukatwe kwa sababu haukuwa unazaa kitu. Wakaomba, jamani Yesu, wacha tupalilie jamani, hata mwaka mmoja labda utazaa. Nikagundua kumbe Mungu anataka watu wanaozaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwake ndio wana faida. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna mtu yule walipewa talanta kwenye Biblia, kuna sehemu watu walipewa talanta, mmoja akaenda akafukia talanta, wengine wakazalisha, na Bwana aliporudi akamuuliza kila mmoja alete faida. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu sio Mungu wa nini? Wa hasara, anataka faida. Yule mtu ambaye alichukua talanta akaenda akaizika, Yesu alisemaje? Mnyang'anyeni hata hii aliyo nayo, awape wale wanaofanyaje? Wanaozalisha. Sasa wanaozalisha ni wale wanaotimiza lile kusudi, wanafanya kazi, wanafanya kitu kwa ajili ya Bwana, wanafanya kazi kwa ajili ya Bwana. Nikasema hata hapa kanisani usidharau kazi kwamba hata napangusa viti, napiga deki, nafuta labda vyombo, nafuta hizi maiki, nafanya nini. Uko nyumbani mwa Bwana, unamzalia Bwana matunda. Utakuwa ni mtu wa faida sana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tulipotoka hapo tuliangalia maeneo machache ambayo yalizungumzia Kusudi linafanya kazi namna gani? Mambo yale manne nilisema kwamba kusudi limefichwa ndani ya muda. Nikasema kusudi pia limebeba kazi. Kwa hiyo katika kila kusudi kuna wajibu wa kufanya. Nikasema kila kusudi linazaa maono. Nikasema hakuna maono yoyote unaweza kuwa nayo isipokuwa kuna kusudi ndio itakupa maono ya kufanya, kwa sababu lazima ufanye kazi kutokana na lile kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo hata maono yako lazima yaendane na kusudi. Wewe jikite tu kwenye kusudi lako, hapo hapo utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka hapo tena nikaelezea moyo. Nikaja kwenye moyo wa mwanadamu, nikasema moyo wa mwanadamu ndio chombo au kibebeo cha kubeba kusudi la nani? La Mungu. Tuliokuwepo nadhani tunakumbuka, si ndio jamani? Nikasema moyo ni chombo kinachobeba kusudi la Mungu na kinatumika kama kitasa cha kufunga na kufungua mafanikio ya mtu. Nilisema kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinaweza kumsaidia Mkristo yoyote kushinda hali yoyote, kupambana na hali yoyote, kupata upenyo wa hali yoyote, kama moyo wake umemlingana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shida kubwa tulio nayo ni hali za mioyo yetu. Kwa nini? Moyo ndio madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huo moyo wako ulio ndani huu, sio moyo huu wa kupiga damu. Sizungumzi huu. Ninazungumza moyo ulio ndani ya nafsi yako. Pale mahali ambapo Mungu anakutana na wewe, ndio moyo wako. Pale ndio mahali ambapo Mungu anataka akae, akuongoze na kukusaidia. Pale ndio mahali ambapo ibada ya kweli inafanyika katika roho na kweli. Ni ndani ya moyo, sio kwenye akili yako, sio kwenye miguu, sio kwenye macho, ni kwenye moyo. Kwa hiyo nikasema moyo wako ndio chombo au ndio kibebeo cha kulibeba kusudi la Mungu, cha kubeba mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, Mithali 4:23, naomba msomaji wangu naona hayupo. Mithali 4:23, Biblia inasema, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda, kwa maana hapo ndipo zilipo chemchemu za nini?
Za uzima.
Za uzima. Hatuambiwi tulinde sana nyumba zetu. Hatuambiwi tulinde sana watoto. Hatuambiwi tulinde sana ndoa. Hatuambiwi tulinde sana biashara. Hatuambiwi tulinde sana makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna kitu cha muhimu mbele za Bwana cha kulinda watakatifu. Anasema linda sana moyo kuliko vitu vyote, kuliko watoto ulionao, kuliko mke, kuliko mme, kuliko chochote. Moyo. Mungu yuko concerned sana na moyo wako ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri ni Daudi. Mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mtundu sana. Alikuwa anafanya vitu vingi sana vya kumuudhi Mungu, lakini bado alikuwa rafiki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, kitu ambacho kilimvutia Mungu kwa Daudi ni nini? Ni moyo wake. Daudi alikuwa anajua kumkorofisha sana Mungu, lakini alikuwa anajua sana kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anajua amemuudhi Mungu, amemfanyia Mungu dhihaka au amemkosea Mungu, Daudi alikuwa na moyo uliovunjika na kupondeka. Na ndio maana Mungu anasema is the guy after my heart, kwamba ni mtu ambaye aliushikilia moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kilichomsaidia Daudi ni ule hali ya moyo. Na Mungu aliuangalia moyo wake toka alipomteua Daudi, alivyoagiza apakwe mafuta. Tunakumbuka ndugu zake wengi walipita, warefu, wazuri, lakini Mungu akasema hako kadogo kaliko wapi? Kanachunga huko machungani, ni kachafu, kananuka mavi ya ng'ombe, hako ninakataka. Haleluya.
Amen.
Alikuwa Mpaka ndugu zake wakasema jamani, baba yake akasema jamani, hawa ndugu zake wote mbona wangefaa kupakwa mafuta? Mtumishi wa Mungu aliyetuma akasema sikutumwa kwa hawa mama, hata kama wewe unaona ndio bora, lakini kuna kengine, hebu kaiteni. Bwana Yesu asifiwe. Kadaudi kalipokuja pale kananuka mavi ya ng'ombe, kametoka machungani. Ehe, mtumishi wa Mungu akamwambia chukua pembe ya mafuta mpake huyo kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu jamani anaangalia moyo. Ukitaka kumwini Mungu, tengeneza moyo wako. Na ndio maana tumesoma hapa, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote. Tuko pamoja watakatifu.
Amen.
Kitu cha pili, ukisoma Mithali 23:26. Tayari naomba unisomee Mithali 23 mstari wa 26.
Mithali 23 mstari wa 26 nayo inasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwa na njia zangu.
Amina. Mwanangu, nipe moyo. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Mungu anasihi, anasema mwanangu, nipe mimi huo moyo uwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo una ugonjwa wa kufisha, nipe mimi nikusaidie. Mwanangu, nipe moyo wako. Na unajua unapompa Mungu moyo wako, halafu Mungu akaushikilia ule moyo, lazima utayatenda mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu. Mpe Mungu moyo. Moyo una mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaotukosesha ni moyo, sio akili zetu, ni humu. Kwa sababu hata kama ni mawazo mabaya huwa yanaanza kwenye akili, lakini yakishateremka kwenye moyo mtu anafanya jambo. Halianziagi mahali pengine. Akili itaangalia, itawaza, itafikiri, lakini likishashuka kwenye moyo lazima mwili utatenda tu, kwa sababu limefika mahali ambapo ni kwenye chemchemu ya uzima. Na Mungu akikaa ndani ya moyo wako, ndio unakuta mtu anaweza kumwabudu hata Mungu katika roho na kweli. Ndio unakuta mtu anaweza kukaa akatulia akasoma Biblia vizuri akaelewa. Ndio unakuta mtu anampenda Mungu. Moyo, mwanangu, nipe moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kile tulichokiona tulisema hivi, kipimo cha ustawi wako wewe mtumishi wa Mungu ni moyo wako. Kipimo cha ustawi wa maisha yako yote ni hali ya moyo wako. Kwa hiyo ruhusu Mungu afanye makao ndani, mruhusu. Mungu afanyagi kitu bila kuruhusiwa. Pamoja na kwamba wewe ni mtoto wake, lakini hebu mruhusu, mruhusu. Anasema niko nje ninapiga hodi, mtu akinifungulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu yeye huwa hafosi vitu, anangoja wewe uamue, umruhusu, umkaribishe, ndipo anaingia. Tumruhusu Mungu atawale, uone mambo yatakayotokea. Kwa hiyo hata kusudi la Mungu utalitimiza wakati Mungu anakaa ndani ya moyo wako. Mungu akikaa ndani ya moyo wako atakusaidia haya unayopambana nayo. Kama Mungu angalikuwepo kweli kwenye moyo wako, angejipambana nayo, hungejipambania. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vita ni vya Bwana. Mungu angekupambania mwenyewe kwa sababu si yuko ndani. Hangeruhusu kuona mabaya, hangeruhusu kuona vitu vinakutesa, hangeruhusu kuona hayo mapepo yanayokuvamia. Kama Mungu angekuwa ndani ya moyo wako, angesimama, angekutetea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema pia kuwa adui kabla ya kuharibu maisha ya mtu, kwanza anaharibu moyo. Kabla ya kuharibu chochote katika maisha yako, ni lazima kwanza ahakikishe moyo wako ameuvuruga, ameuharibu, amekuwekea mambo yasiyokuwa sawa sawa, ili utengane na nani? Na Mungu. Akikushinda hapo, amekushinda mazima. Na ndio maana Mungu akasema, huu moyo nipe mimi, nipe wewe mwanangu, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nikasema pia mara nyingi unajua adui huwa anatuchokoza ili aupate moyo. Kwa mfano unaweza kuta uko hapa, mtu anazua tu jambo ambalo la kukufanya uumie. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine hata halina msingi. Ukiwaza unasema hivi, hili jambo limetokea wapi? Usipoangalia saa hiyo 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 taarifa inabadili hali ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli huyu mtu amenifanyia mimi hivi?
Hivi kweli tayari unaanza kuumia moyoni. Ukishaumia amekupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye anajua kwa njia yoyote iwayo hawezi akaupata moyo. Lazima atafute visa fulani vya kukuchokoza aupate moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema ninakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu. Hila zote za shetani ninazikataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu. Ila zote nazikataa kwa jina hazitanipata kwa jina la Yesu.
Hazitanipata mimi kwa jina la Yesu. Shetani atakapokuja na hila zake nitazikataa.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema hivi, pingeni shetani naye atawakimbia.
Oh yes.
Kwa sababu Biblia inasema yeye ni kama simba angurumaye, anatafuta mtu afanye nini? Ameze. Sasa anakujaje adui? Anatafuta visa, anatafuta uchokozi fulani, anatafuta maneno mengine, maneno mengine hata hayapo, anajaribu kuyatengeneza. Akishayaleta kwako, anajua analeta taharuki. Hivi mimi kweli? Hivi mama fulani ananiambia hivi? Ataniona, ananiona mimi, ananiona mdogo, ananiona si tayari umeshaingia kwenye ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ugomvi wako ni shetani adui, analeta hilo makusudi uanze kutaharuki, uanze kuogopa. Kuna mambo mengine ni taarifa mbaya tu za kukuletea hofu, wala hazina tamaa, lakini shetani anajua ili upate moyo lazima alete jambo. Usikubali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tumwangalie mtu mmoja. Tusome Luka 15 mstari wa 11 mpaka 32. Hii ni habari ya mwana mpotevu. Nataka uangalie moyo wa huyu kijana ulivyokuwa mbele za Bwana mpaka akafika mahala pa kugeuka na kurudi kwa baba yake. Kuna kitu kilitokea. Naomba tusome Luka 15 mstari wa 11 mpaka 32. Naomba tani usome.
Luka 15 mstari wa 31 mpaka 32.
Ndio, 11.
11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Akasema.
Yule mdogo akamwambia baba yake, Baba, nipe sehemu ya mahali ningakuingia.
Hiyo mic mbona na ongea kwa sauti kidogo, naona kama mic inaburuza buruza kitu.
Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali ningemwangukia. Akawaangia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vitu vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akafanya mahali zake huko kwa maisha ya ushati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu ikakuwa kwenye nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 15. Akaenda akasimama na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake
Kulisha.
kulisha nguruwe.
Ngoja nisome mstari wa 16. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, hilo neno, alipozingatia moyoni mwake. Unaona sasa hatima ya moyo wake inaanza kutenda kazi. Alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka. Sasa moyo unaanza kusemezana naye sasa. Bwana Yesu asifiwe. Alipozingatia sio kwenye kichwa chake, alizingatia kwenye moyo wake, ndipo alipoanza kusema, watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Akaondoka. Sasa hapo ninakwambia hatua aliyochukua, kwa sababu kuna kitu kilitokea kwenye moyo, kuna mabadiliko yalitokea kwenye moyo wake, ndipo alipoanza kusema, akaanza kuchukua hatua ya toba, arudi kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba akamwambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mumvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa. Unaona, alikuwa amekufa kwa sababu alikuwa amejidisconnect na nani? Na baba. Neno linatuambia huyu mwanangu alikuwa amefanyaje? Amekufa kwa sababu alijidisconnect na baba yake alipokwenda kutawanya mali ambazo zilikuwa ni za urithi alizopewa na baba. Lakini moyo wake ulipogeuzwa, akazingatia moyoni, ndipo aliporudi kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata tunapowahubiria watu wengine habari za Yesu, ni lazima moyo ndio uguswe. Mtu hawezi kuokoka bila moyo kuguswa na Bwana. Haleluya. Ni moyo ndio unaoguswa na kuchukua hatua za kubadili maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona huyu kijana moyo wake ulipoguswa akasema, jamani, hapana. Kwa baba yangu mbona ninakula vizuri? Kwa baba yangu ninakula chapati na mchuzi. Leo nakuja kukaa kula masarasara ya nguruwe. Hapana. Ninageuka, ninarudi kwa baba. Haleluya. Kwa hiyo yule mwana mkubwa, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa. Kumbe kufa kunahesabika pale mtu tu anapojidisconnect na baba. Ukijidisconnect na baba wa mbinguni unakuwa ni mtu uliyekufa. Mungu hakuangalii kama mtu uliye hai kwa sababu uko nje ya reli ya baba. Lakini aliporudi kwa babake, angalia baba alichomfanyia. Anasema alikuwa amepotea naye ameonekana, wakaanza kushangilia. Tunaona baraka alizopewa huyu mtoto. Alipewa ndama, ndama akachinjwa, akavalishwa pete, akapigwa na kilemba. Baba anafurahi sasa, mwanangu amerudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba moyo wa mtu unapobadilika ndipo sasa anaanza kujiconnect na nani? Na Mungu aliye hai. Na ndipo anapoanza kupokea baraka za nani? Za Mungu aliye hai. Ndipo anapoanza kuchinjiwa ndama, ng'ombe, pete na vitu vyote vizuri, kwa sababu amebadilika, amejiconnect tena na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 25, basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Roho ya wivu tayari inaingia ndani ya kaka mtu. Akamwambia, ndugu yangu amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye akatoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, tunamchinjia ndama. Yule kaka yake akaanza kufanya nini? Anakasirika, kwa nini baba amefanya hivyo? Kumbe hajui baba ana furaha sana moyo wa mtu mmoja unapobadilika. Haleluya. Anasema wewe upo hapa nyumbani mwanangu, ungetaka ndama ungechinja tu, lakini huyu alikuwa amejidisconnect na mimi, alikuwa amekufa, ameenda mbali, amerudi, lazima nifurahi. Na ndivyo baba anavyofurahi tukileta watu kanisani, wakija kanisani, wakajaa kwenye madhabahu yake, baba anasikia furaha. Haleluya. Na ndio maana ni kazi kubwa sana watakatifu ya kuleta watu kanisani, kuwaunganisha na kuwa connect na baba wa mbinguni.
Amen.
Baba anafurahi sana kuliko hata sisi tulioko mahali hapa. Sawa? Ni kama yule kaka wa mtu, si alikuwa nyumbani, lakini baba anataka, anasema yule aliye nje, yule hajijui, yule ndio namtaka kanisani, yule ndio umlete, yule aje kanisani, Ameshajiconnect jamani. Anasema hata akiona kondoo 99, hata mmoja akipotea, anasema nitawaacha nyinyi, mko kanisani, nyinyi mmeshanijua. Yule mmoja yuko wapi? Haleluya. Mimi nataka pia uone hali ambayo Mungu anataka wewe uwe nayo. Kuwaleta watu kwa Mungu, kuwa connect na Mungu ni baraka kubwa. Ninakwambia Mungu anaweza kufanyia kama baba alivyomfanyia kijana. Alimchinjia ndama kwa sababu tu amerudi. Alimpaka mafuta, akampiga pete na kilemba kwa sababu alipotea, amejidisconnect, amerudi nyumbani. Tuna kazi watakatifu, kuwaleta watu na kuwa connect na Mungu. Hiyo ni kazi kubwa sana ambayo Mungu atakubariki baraka zote. Kumleta mtu mmoja kanisani, kumshuhudia na kuleta moyo wake akakutana na Baba. Mimi nakwambia sijui Mungu atakufanyia kitu gani kikubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kukuonyesha kwamba hali ya moyo wa mtu unapobadilika, kuna vitu vinatokea, kwa sababu sasa anakuwa ameunganika na Baba yake wa mbinguni. Mungu hataacha kumpa vitu vingine. Haleluya. Mstari wa 32 anasema tena 31, akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa. Alikuwa amekufa. Kumbe kuleta watu kanisani ni kuwafufua watu tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwatazama anaona wamekufa. Wamekufa. Mungu haoni kama wana uhai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka ingie ndani ya moyo wako uone umuhimu wa kuleta watu nyumbani mwa Bwana. Mungu akiwaangalia hawa nje wanapita, anasema wamekufa hapo. Lakini anania watu hao wawe hai. Nani wa kuwaleta? Ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tutoke huko. Nataka kuzungumzia pia jambo jingine la kutusaidia. Nimezungumza kuna swala zima la mioyo ambalo Mungu anataka tuitengeneze, lakini kuna aina mbalimbali za mioyo ambazo Mungu anataka kuitengeneza. Iko mioyo iliyoathirika sana, na tumesema kwamba moyo ni kibebeo cha kubeba kusudi la Mungu, lakini iko mioyo ya aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Iko mioyo iliyoibiwa, yaani mtu ana moyo lakini shetani ameuiba. Huyu mtu hawezi kutimiza kusudi la Mungu, moyo wake haupo, yeye yupo kama kivuli, lakini moyo umeibiwa. Kuna moyo uliokufa ganzi, yaani huu moyo ni moyo lakini una ganzi. Ina maana huu moyo hakuna kitu kitapita ndani ya moyo kwa sababu una ganzi. Utahubiri mpaka asubuhi, hakuna neno litaingia ndani ya huu moyo. Unaitwa moyo uliokufa ganzi. Kuna aina nyingine ya moyo unaitwa moyo uliopotoka. Ni moyo lakini umepotoka, uko nje ya mambo ya Mungu. Hata ukihubiri mpaka cheche zikatoka, hawezi kusikia kitu chochote, kwa sababu aina ya moyo wake ni moyo uliopotoka. Kuna mioyo iliyoinama. Ndio Daudi akasema, moyo wangu kwa nini kuinama? Huu moyo umeinamishwa kwa sababu ya majeraha ya aina mbalimbali. Huyu mtu ameumizwa, moyo umeinama. Bwana asifiwe. Tunayo kanisani mioyo iliyoinama. Sasa lazima hii mioyo ishughulikiwe, ikae vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mioyo iliyofunikwa na giza. Ni moyo lakini juu ya moyo kuna giza. Huyu mtu usitegemee anaweza kutimiza kusudi la Mungu. Anaweza kutamani kufanya cha Mungu, lakini kwa sababu moyo wake umefunikwa na giza, hawezi kufanya vitu vizuri, hawezi kuwaza vizuri, hawezi kutenda kwa haki, kwa sababu moyo anao lakini umefunikwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moyo mwingine unaitwa moyo ulio dhaifu, umedhoofishwa na mambo mengi. Huyu moyo lazima uinuliwe. Ni moyo wa mtu lakini ni dhaifu, hawezi kubebana na vitu vizito, mambo magumu hawezi kupambana nayo. Ni moyo dhaifu, nayo ni aina ya moyo. Kuna mioyo iliyojeruhiwa, ipo kanisani humu tunayo. Sasa moyo uliojeruhiwa usipogangwa, huyo mtu hata utahubiri, utasema maneno mazuri ya Mungu, lakini umejaa majeraha na maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni aina mbalimbali za mioyo ambazo tunazo. Kila mtu anajua moyo wake uko vipi, lakini Mungu anataka kutengeneza moyo.
Ili moyo ukikaa sawa, utasikiliza mahubiri, utakuwa active kanisani, utafanya kusudi la Mungu, utayafanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu moyo wako umekaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Iko mioyo isiyotulia. Hapa yupo, pale yupo, kule yupo, ni moyo lakini haujatulia. Umepita kwenye heka heka nyingi, haujatulia. Na Mungu anataka moyo wako utulie kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mioyo ya namna hii tusipodili nayo, utakuta watu wanakuja kanisani lakini wanarudi kama walivyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Haina aina zote za mioyo Mungu anataka itengenezwe. Na kuna mioyo iliyofungwa. Yaani huu moyo upo lakini umefungwa na kufuli. Adui hataki upate kitu, hataki uinuke, hataki usogee kwa sababu moyo umefungwa. Lakini mtu kama huyu moyo wake ukifunguliwa, ataanza kuwa na furaha, ataanza kuwa na kicheko. Hata kuna mtu mmoja hata ukimsalimia kanisani amenuna, haongei na mtu, anakuja kwenye ibada, anamaliza, anatoka kama alivyokuwa. Moyo wa jiwe, huu moyo uliofungwa unaitwa moyo wa jiwe. Yaani hata ukimwagilia maji yanamwagika chini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui moyo wako ni moyo wa namna gani, uliojeruhiwa, usiotulia, uliokutoka, uliokufa ganzi, ulioibiwa. Kwa sababu hapa tunapozungumzia tunataka kusudi la Mungu litimizwe kwenye maisha yako, na moyo ndio kibebeo. Amina. Tusipotengeneza moyo wako utabaki hivyo hivyo ulivyo. Lakini Mungu anataka uwe na moyo wa nini? Wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, we moyo wako ni moyo wa namna gani?
Amen. Ni moyo wa namna gani?
Moyo wa namna gani? Wa jiwe, wa nyama?
Wa jiwe, wa nyama.
Hebu muulize vizuri akwambie. Haleluya. Kwa hiyo nilisikia kulimalizia hili somo ili tutengeneze. Nia ni kutengeneza moyo na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maada baada ya matengenezo ya moyo sasa utaanza kuona furaha inaingia, amani inaingia, utulivu unaingia, ushindi unaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na moyo huu ni moyo ambao umepondeka, ni rahisi hata kuomba rehema na toba mbele za Mungu. Moyo uliovunjika na umepondeka, huu ni moyo Mungu anautaka, moyo wa kina Daudi. Daudi alikuwa akikosea tu anainama chini. Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute. Alikuwa anajua kuomba toba. Angalia Zaburi tu ya 51 utaona jinsi alivyokuwa anatubu. Mimi nadhani toba kama ile huwezi kuacha kumsamehe mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka moyo uliovunjika na kupondeka. Zaburi ya 51 ukisoma unamwona Daudi alivyokuwa anaombolea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mioyo ambayo imevurugwa kwa sababu ya kupokea taarifa mbaya. Taarifa mbaya huwa zinavuruga sana mioyo. Unapokea taarifa ngumu, tayari unaanza kufadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa majeraha mengi, uchungu, huzuni, kisasi na maumivu yasiyokoma huwa yanatokana na taarifa. Taarifa mbaya zimeharibu sana pia mioyo ya watu. Na uendelevu wa kusikiliza taarifa mbaya zisizokuwa nzuri zinaharibu moyo, zinaudhoofisha moyo. Na ndio maana Mungu anasema tulinde sana moyo. Yale unayoona hayapaswi kuruhusiwa kwenye moyo wako, weka geti. Sema hili hapana, likatae. Kwa sababu ukiliruhusu, kwa sababu tumesema moyo ni kama kitasa, ikifunguka yanaingia ndani. Unajeruhiwa. Sijui nani kanijeruhi, baba mdogo kanijeruhi, mama mkubwa kanisemea haya, yamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafika uchungu unapozidi unasema mimi mtu simsamehe. Hii imetosha. Yale mambo yako ndani. Unapofika mahali sikusamehe, hata kwenye kaburi langu usije, ujue hayo yako moyoni. Na ni lazima yatoke ili uweze kusamehe katika jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo chanzo cha mambo mengi ambayo hayajakaa sawa katika maisha yetu ni moyo wetu. Na Yeremia 17 mstari wa 10 Biblia inasema, mimi Mungu nauchunguza moyo. Bwana anaangalia sana moyo kuliko chochote.
Anapotaka kumteua mtu kufanya kitu, anaangalia hivi moyo wake, sura ya moyo wake ukoje? Hivi anastahili kuwa katika hii position? Mungu haangalii miguu yetu, haangalii vichwa, anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kumaliza tu kwa haya machache ya kwamba Mungu anataka tutengeneze mioyo yetu, tuwe wana wa Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa kusema hayo, mimi somo langu limekwisha. Napenda nimshukuru Mungu. Hebu tuweze kuomba. Naomba wimbo kwaya, wimbo kidogo.
Mungu wangu, sasa unikaribishe, narudi, narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi. Unaweza ukasimama mahali ulipo tukamwabudu Bwana. Kutoka mbali, kutoka mbali, Baba, unikaribishe sasa. Sauti yako mwambie tena Bwana, narudi, narudi kutoka sasa unikaribishe, sasa narudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ukae chini tuweze kumalizia hapa, tumalize somo letu. Athari zinazoletwa na moyo ulioharibika. Athari zinazoletwa na moyo ulioharibika. Athari ya kwanza, tusome Mwanzo 28 mstari wa 11 mpaka 13. Athari za moyo ulioharibika. Moyo ulioharibika huo unaleta athari zake. Athari ya kwanza huwa katika kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 11 mpaka 13. Naomba msomaji wangu nisomee Mwanzo 28 11 na mpaka 13. Athari za moyo ulioharibika,
Mwanzo 28 mstari wa 11 mpaka 13.
mstari wa 11 mpaka 13. Ndiyo.
Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua ilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto.
Mwanzo 28.
Yes.
Hebu twende.
Mwanzo 28 mstari wa mpaka 13.
11 mpaka 13.
Mstari wa 12. Akaota, na tazama, ngazi zimeshushwa Zimeshushwa juu ya nchi na ncha yake, akafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Naomba basi hilo neno, nadhani silo lenyewe. Athari ya kwanza ni kukosa upendo. Athari ya kwanza ya moyo ulioharibika, moyo huo huo unakosa upendo. Huyu mtu anakuwa hana upendo kabisa, kwa sababu upendo moyo, yani upendo unakaa ndani ya moyo. Sasa kama moyo umeharibika, athari yake ya kwanza kabisa, huyo mtu hawezi kuwa na upendo kabisa kabisa kabisa. Ndio athari ya kwanza. Marko 7:21 mpaka 23. Naomba usome tani. Marko 7:21 mpaka 23.
Marko 21. Hamna 21.
Hamna. Hii itakuwa haya. Marko 7:21 mpaka 23 tani.
Marko 7. Marko 7:21
Mpaka 23.
Kwa maana ndani ya moyo ya watu, hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uongo, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Mioyo ya watu, uasherati, wivu, uongo, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Haya yote yalikuwa maovu yatokayo ndani, nayo mtii mtu unajisi.
Haya yote Unaona sasa hayo mambo yote tuliyoyataja, unaweza kurudi nyumbani ukasoma vizuri. Marko 7:21 mpaka 23. Anasema hayo mambo yote yanatoka moyoni. Unaona mahali yanapojifichia. Na ndio anasema yanamtia mtu nini?
Unajisi.
Unajisi. Kumbe unajisi unaanzia wapi? Moyoni. Na athari zake ndio hizo ambazo amezisoma tani. Uongo, sijui ufisadi, wivu, uongo, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Wivu, wivu, uongo, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Sasa angalia mahali ambapo yanakaa hayo mambo ni kwenye moyo. Na ndio maana nikasema moyo ukishakuwa mbovu, huyu mtu vitu hivi ndio vinatoka. Tusi linakuwa, unasema Mungu, tusi limetoka wapi? Mambo ya ukorofi, unasema jamani, mtu mkorofi ni moyo wake. Huyu mtu jamani muongo, mshiriki, moyoni ndio yamejaa hayo mambo. Na ndio maana tukasema tunataka tupakue yote yaliyo ndani ya moyo, yaliyo mabaya tuyaweke chini, ili Mungu sasa akae ndani, atuendeshe katika sheria zake na makusudi yake. Hatuwezi kufanya cha Mungu tukiwa tumebeba mzigo hii kilo kama iliyotajwa kwenye Marko 7:21 mpaka 23. Yamejificha humo, hakuna mahali pengine. Kwa hiyo mtu huyu lazima atakosa upendo kwa sababu ndani yake amejaza kilo za mambo mabaya. Pointi ya pili, athari za moyo mbovu ni kujilipiza kisasi. Huyu mtu anakuwa ni mtu wa kisasi, hata umfanyie nini lazima akulipize. Kama ni baya hajui kusamehe, hawezi kukusamehe, kwa sababu hizi kilo ambazo ziko ndani ya moyo wake zinamsukuma afanye mabaya, ovu kwa ovu, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Hawezi kukusamehe na lazima kulipe kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Athari nyingine, huyu mtu anaweza kuwa na mawazo hata ya kujiua, moyo wake usipokaa sawa, kwa sababu kumejaa kilo ya mambo maovu mle ndani. Huyu mtu hata anaweza kuamua kujiua. Unasikia watu wanaojitupa, amejiua, amejifanyeje, amekula sumu ya panya. Wewe una imagine mtu anaweza kula sumu ya panya kama sio kuna shida kwenye moyo? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na mawazo ya kujiua, kujinyonga, kuenda mbali na watu, kujitenga, kwa sababu ndani yake kuna kilo za vitu zimesimama na zimekaa. Athari nyingine za moyo mbovu ni kutengwa na Mungu. Ibrania 3:12 mpaka 19. Unapokuwa na moyo mbovu, unapokuwa na moyo ulioharibika, unatengwa na Mungu. Athari nyingine ni kutengwa na Mungu. Ibrania 3:12 mpaka 19. Mtu ambaye ana moyo mbovu ni rahisi, au ulioharibika ni rahisi kutengwa na Mungu. Ibrania 3:12 mpaka 19. Soma tani.
Waebrania 12 mpaka 19.
12 mpaka 19.
Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyoni mbovu wa kuamini.
Angalieni ndugu zangu. Soma vizuri. Moyo wa
Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutoamini, kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Lakini muonye kila siku madamu iliitwapo leo, ili mmoja wenu asiwe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukikamana na mwanzo wa uthabiti wenu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo imenenwapo leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu moyoni yenu kama wakati wa kukasirishwa. Maana ni akina nani wakishibisha waliposikia, sisi wala wote watokao Misri wakaongozwa na Musa. Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Sisi wale waliokosa, ambayo mizoga yao ilikuwa katika jangwa.
Basi time tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwamba kuna point ya kutengwa na Mungu aliye hai unapokuwa na moyo ulio mbovu au moyo ulioharibika, kwa sababu sasa tunajua kwamba kitovu cha mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu ni moyo wake. Kwa hiyo moyo unapoharibika ni rahisi sana kutengwa na Mungu, kwa sababu Mungu hana namna ambavyo atawasiliana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio tuliposoma kwenye ile habari ya mwana mpotevu, alikuwa amekufa. Biblia inasema ni kana kwamba alikuwa amekufa kwa sababu alikuwa amekuwa disconnected na baba yake. Kwa hiyo alikuwa anahesabiwa kama vile amekufa, hayupo hai. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na sisi ina maana kwamba tunapokuwa na mioyo ambayo imevunjika, mioyo ambayo haijakaa sawa, tunakosa ushirika na nani? Na Mungu. Tunatengwa na Mungu kwa namna ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapotaka connection na Mungu tena, lazima mioyo yetu ikae sawa, tuwasiliane na Mungu, tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Ni lazima mioyo yetu iwe katika hali ya afya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha mwisho ambacho mtu huyu atakuwa nacho au athari ambayo anaipata mtu huyu ambaye moyo wake umevunjika, umebomoka, haujakaa sawa, anakuwa anabeba watu moyoni na kutembea nao. Unapoona unaanza kuwa na watu ambao wamekuumiza, unawabeba moyoni. Tena juzi nilisema Jumapili kwamba unawabeba na mbereko, yaani kwamba hutaki kuwashusha na huna mpango wa kuwashusha na huna mpango wa kuwasamehe. Wewe moyo wako umepata athari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ujue tu mimi hapa siko sawa, niende mbele za Mungu, damu ya Yesu inisafishe, nirudi kwa baba yangu kama alivyorudi mwana mpotevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unabeba watu moyoni na kutembea nao. Unapoona dalili hiyo au hicho kiashiria, ujue tayari moyo wako una shida, moyo wako una dosari. Bwana Yesu asifiwe. Na cha mwisho, moyo wako unakuwa ni mzito. Unapoona kuanza kuhisi moyo ni mzito, ujue tayari moyo wako umeshapata athari. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako unakuwa mzito. Ukishaona dalili hiyo au kiashiria hicho, ujue tayari moyo wako umepata athari za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia kwa daktari haraka ukatibiwe. Sio daktari wa kawaida, daktari Yesu. Mwambie Baba, nimekuja, moyo wangu ni mzito. Na huyu moyo mzito nao una athari zake. Ukishakuwa na moyo mzito, cha kwanza huwezi kusikia sauti ya Mungu. Unapokuwa na moyo mzito huwezi kabisa, hata Mungu akiongea, akipiga, akiongea na mic, hutasikia. Moyo wako tayari ni mzito. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu pia hawezi kuona maono, amefunikwa kabisa, hawezi kuona kitu chochote. Ndoto zake zote ni kukimbizwa na ng'ombe, kukimbizwa na nyati, kuteleza, kuanguka, kukimbizwa, kuumwa na nyuki. Hizo ndio ndoto zako na maono yako, kwa Sababu umeshakuwa disconnected na Mungu. Mtu huyu pia hawezi kuomba muda mrefu. Hawezi kuomba. Akiomba dakika moja ameshasinzia. Hawezi kuomba kabisa kwa sababu moyo wake umekuwa disconnected na nani? Na Mungu. Hana ushirika tena na Mungu. Kwa hiyo hata maombi yake ni maombi ya Baba, usiku ndio umeuona huu. Giza ndio hilo sasa. Wewe nilinde tu. Yaani Mungu nilinde tu. Wewe si unanijua, yaani unanijua Mungu. Ndio yale maombi, Mungu unanijua. Akishamaliza hapo, kamaliza ibada. Mungu unanijua. Nawajua watoto wangu, najua tulivyo Baba. Amen. Kashalala huyo. Sasa huyo mtu ana tatizo moyoni la kiroho. Unapoona hizo hali za kuomba maombi ya hivyo, Baba unatujua, usiku ndio huo tena, mwili ni dhaifu. Baba kama ulivyosema vile, roho iradhi. Unajua kuna watu wana maombi fulani ya kujidefend. Baba si unajua roho iradhi na mwili sina, basi huyo analala Biblia unaikuta yuko juu ya kifua. Maana ana hata hajui kama Biblia ameilalia au vipi. Watu wa hivyo hapo. Ukishaona una hali hiyo, kimbilia kwa Yesu haraka sana akusaidie. Usione kwamba ni jambo la kawaida. Hicho ni kiashiria kikubwa sana cha kwamba moyo wako una athari. Mtu huyu pia mwenye moyo mzito ni mtu wa usingizi. Yaani huyo mtu, yaani yeye kulala kwa sababu hivi wewe vipi? Analala hatari. Biblia imesema atakupa usingizi mtamu. Tulale. Kwa hiyo analala hatari. Hana muda, yaani kulala kwake ni hobi. Lakini hiyo ni athari kubwa sana ya kiroho. Unapoona usingizi uko kanisani umekaa kidogo, huyo umesha mtumishi. Ni shida ya kiroho hiyo. Na huo usingizi pia sio usingizi wa kawaida. Kuna kitu tayari kimeshavurugwa na shetani ndani ya moyo wako. Kimbilia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, mtu huyu hawezi kusoma neno. Mbingu zake zimefungwa. Mbingu zake zinakuwa bati na chuma, haziko wazi. Yaani hatembei kwenye mbingu wazi. Kwa hiyo hata kusoma neno la Mungu inakuwa shida. Anasoma neno la Mungu maneno mawili, tayari Biblia ameshaitupa kule. Anataka tena kusoma neno hawezi. Ina maana kwamba tayari kuna shida na athari katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kimbilia kwa Yesu. Mtu huyu pia hata kuja kwenye ibada, yaani mpaka umpigie simu umkumbushe nitakuja nitakuja, lakini anapotaka kuanza hatua kuja kwenye ibada hawezi, ameshikwa, mbingu zake zimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hayo, unaweza ukajitathmini mwenyewe hali ya moyo wako ikoje, moyo ukoje, madhabahu yako ya ndani, mahala pako pasiri pakoje ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tutakwenda kufanya toba, tutamuomba Mungu rehema na Mungu atatusaidia. Naomba tusimame tuombe ili Bwana Yesu akapate kutusaidia katika habari ya mioyo yetu. Naomba kwaya kawimbo kafupi tuweze kuingia kwenye toba hiyo. Tumuombe Mungu rehema.
Oh Jesus. Fungua moyo wako mbele za Bwana. Bwana anaenda kufanya upya maisha yako na maisha yetu sote pia. Oh God. Yeah. Sasa narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe, sasa narudi, narudi, narudi kutoka mbali. Sasa Na kutenda uovu na kujitenga na wewe. Nimetambua ya kwamba niko kinyume na wewe, na sasa nimejua, nimekuja mbele zako kutubu makosa yangu. Sasa narudi, narudi, oh, kutoka mbali, na sasa rudi Baba, naomba narudi.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, naomba toba, naomba rehema kwa mambo yote yaliyotokea na kusababisha moyo wangu ukose amani, moyo wangu ujeruhiwe, moyo wangu
Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa mambo yote yaliyotokea na kusababisha moyo wangu ukose amani, moyo wangu ujeruhiwe, moyo wangu uumie. Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa jambo lolote ambalo limesababisha moyo wangu uumie, moyo wangu ukose amani, moyo wangu ujeruhiwe.
Ee Bwana Yesu, naomba rehema, naomba rehema kwa jambo lolote ambalo limesababisha moyo wangu uumie, moyo wangu ukose amani, moyo wangu ujeruhiwe.
Ee Bwana Yesu, naomba rehema, naomba rehema, unisamehe, unisamehe kwa damu yako, kwa damu yako nirehemu Bwana.
Ee Bwana Yesu, naomba rehema, naomba rehema, unisamehe, unisamehe kwa damu yako, kwa damu yako, nirehemu Bwana.
Mimi ni mtoto wako, ninakuja mbele zako, mbele ya madhabahu yako, ninaomba damu ya Yesu, ninaomba damu ya Yesu initakase leo.
Mimi ni mtoto wako, nakuja mbele zako, mbele ya madhabahu yako, naomba damu ya Yesu, naomba damu ya Yesu initakase leo, moyo wangu ni kibebeo cha kusudi lako.
Moyo wangu ni kibebeo cha kusudi lako. Ee Bwana Yesu, naomba rehema, naomba msamaha, naomba toba.
Ee Bwana Yesu, naomba rehema, naomba msamaha, naomba toba.
Ee Bwana wangu, yako mambo mengi yameniumiza, yameniumiza, yamenivuruga, yamenijeruhi.
Ee Bwana wangu, yapo mambo mengi yameniumiza, yameniumiza, yamenivuruga, yamenijeruhi.
Ee Bwana Yesu, wewe unajua, unaona moyo wangu, niko mbele yako, unanijua vema, unanielewa.
Ee Bwana Yesu, wewe unajua, unaona moyo wangu, niko mbele zako, unanijua vema, unanielewa.
Ee Bwana, naomba utakaso, naomba unitakase, naomba unisamehe.
Ee Bwana, naomba utakaso, naomba nitakase, naomba nisamehe.
Ninapenda Bwana kuwa na uhusiano na wewe na Roho Mtakatifu.
Ninapenda Bwana kuwa na uhusiano na wewe na Roho Mtakatifu.
Nitakase Bwana, nihurumie, nihurumie sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako.
Unitakase Bwana, nihurumie, nihurumie sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi cha rehema yako.
Uyafute makosa, uondoe uovu wangu, ondoe uasi wangu.
Uyafute makosa, uondoe uovu wangu, uondoe uasi wangu.
Nihurumie Bwana, nihurumie Bwana.
Nihurumie Bwana, nihurumie Bwana.
Nataka mahusiano, nataka mahusiano, mahusiano mazuri na wewe Bwana wangu.
Nataka mahusiano, nataka mahusiano, mahusiano mazuri na wewe Bwana wangu.
Naomba Baba, niko mbele yako.
Naomba Baba, niko mbele yako,
Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, mwambie Baba, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba rehema zako. Moyo wangu umejeruhiwa, moyo wangu umejeruhiwa na habari mbaya, moyo wangu umechoka, moyo wangu umeinama, moyo wangu umeathirika na mambo nayoyapitia, yameumiza moyo, yameumiza moyo, yameumiza nafsi yangu, na mimi naumia, na mimi ninalia ndani kwa ndani.
tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako Yesu, tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako tunakuja mbele zako Bwana,
Inawezekana kuna mtu anayejua, lakini mimi mwenyewe ninajua ya kwamba ninapitia mambo magumu.
mchana huu Bwana, tunakuja mbele zako kuomba toba Bwana, moyo wangu ni mzito Baba, ninaomba rehema, ninaomba unitakase, takasa moyo wangu, takasa moyo wangu, takasa moyo wangu, moyo wangu umebeba mambo mengi, lakini Baba, tunakuomba rehema zako, rehema zako, rehema zako.
Moyo wangu umechoka, moyo wangu umeinama. Baba ni rehemu, Baba nitakase, Baba nihurumie. Napenda kuhusiana na wewe. Raboshererebosalarabosea, oh, rehema zako Baba. Naomba rehema Jehova, ninaomba rehema, ninaomba rehema Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu, naomba rehema kwa ajili ya watoto wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya wazazi wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya mke wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya mume wangu.
Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, uturehemu, uturehemu, turehemu Jehova, turehemu Jehova, turehemu Jehova, turehemu Jehova, turehemu Jehova, turehemu turehemu, turehemu, turehemu Jehova,
Inawezekana wamekuwa vikwazo kwangu, wameniumiza moyo kwa mambo wanayoyatenda. Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya wafanyakazi wenzangu, kwa ajili ya wanafunzi wenzangu. Bwana, inawezekana jambo Mungu, ninaomba rehema zako.
Ee moyo wangu, ee moyo wangu, nakusafisha kwa damu ya Yesu, nakusafisha kwa damu ya Yesu, safisha kwa damu ya Yesu, nakusafisha kwa njia ya Yesu.
Hebu fanya mlango basi Baba, hebu fanya mlango nitoke, hebu fanya mlango nitoke, hebu fanya mlango Baba. Baba unifanyie nafasi Baba, nimechoka Baba, machozi ni mengi, nimelowesha godoro langu kwa machozi, ninalia usiku na mchana Baba.
Ee moyo wangu, ee moyo wangu, ee moyo wangu, futa machozi haya Baba, futa machozi haya Baba, nirehemu Baba, nirehemu Baba, nirehemu Baba, nirehemu Baba, nirehemu Baba, nirehemu Baba.
Ninapotembea watu wanaona nafurahi, lakini moyo umeumizwa, moyo una taabu Baba. Oh,
Ee Yesu, ee Yesu, nirehemu, rehemu Baba, Baba nirehemu, Baba nirehemu, Baba nirehemu, rehemu moyo wangu, rehemu moyo wangu, rehemu moyo wangu, Baba nirehemu, unioshe Baba, unioshe Baba,
Bwana Yesu nisaidie. Baba nisaidie, Baba nisaidie, napanda mlima, mlima huu ni mkali Baba, Baba mlima huu ni mkali kupanda, ni mlima mkali kupanda, ni mlima mkali kupanda. Haya maji yana nguvu Baba, Baba yasije yakanizamisha, nisaidie, nisaidie nisizame, nisaidie nisizame, Baba nisizame, nivushe Baba, Baba univushe, Baba univushe, Baba univushe, Baba nivuke hata ng'ambo, Baba univushe, Baba unisaidie, peke yangu siweze.
nioshe Bwana Yesu, nioshe Bwana Yesu, nioshe Bwana Yesu, nioshe Bwana Yesu, nirehemu Jehova, nirehemu Baba.
Huu mlima ni mrefu, huu mlima ni mrefu. Oriboko shanda rabasekerebo, oribashanderebo sayayayaya. Moto ni mkali Baba, huu moto ni mkali, nisaidie Baba, kama ulivyosaidia kina Nebukadneza, Meshaki na Abednego.
I surrender all to you, Father. I surrender all to you, Jesus. I surrender.
Baba uliwatoa kwenye moto, ulimwondoa Danieli kwenye matundu ya simba.
I surrender, Jesus. I surrender, Father.
Baba unaweza, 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 unaweza.
I surrender. I surrender, Jesus. Unaweza Yesu. Unaweza Baba.
Magonjwa yamenishika muda mrefu, nahitaji kupona Baba.
Unaweza Baba. Ni wewe peke yako. Baba unaweza.
Yanaumiza moyo wangu, yananiumiza moyo Baba.
Baba unaweza. Baba unaweza. Baba unaweza. Baba unaweza. I surrender.
Ikarabashandarabaseke. Mungu naomba unisaidie Baba, univushe, univushe kwenye hili jaribu linauinamisha moyo wangu.
I surrender. I surrender. I surrender everything to you. I surrender everything to you. You are the only one. You are the King of Kings.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
You are the Lord of Lords. Father, have mercy on me. Son of David, Son of David, Son of David, have mercy on me.
Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie.
Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Oh, Son of David, Son of David, Son of David, have mercy on me.
Nakuja kanisani lakini moyo wangu umeinama, moyo wangu hauna furaha, napitia mambo magumu Bwana.
My heart, my heart, my heart.
Baba, niko kwenye madhabahu, nahitaji utembee kwangu, nahitaji unisaidie.
Take place in my heart. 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 Oh Lord Jesus.
Bartimayo alikuita, Bartimayo alikuita.
Oh Lord Jesus. Take more of me.
Oh, ulimsikia Bwana, alisema Baba unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu.
Give me more of you. Take more of me. Give me more of you. Take more of me. Give more of you. Take more of my sin.
Nayo yapitia wewe unayaona, lakini ifike mwisho Bwana, mateso yasiinuke tena mara ya pili Bwana, yananirudisha nyuma, nakata tamaa, kuja kanisani na kuwa ni mzigo Baba.
Take more away my pains. Take more away in the name of Jesus. Give me more of you. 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 Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Take more of me.
Ewe Bwana Yesu, unapowadhuru wengine, na mimi nitembelee Bwana.
Take more of me. I give more of you. I give more of you. More of you, Baba.
Baba nitembelee na mimi Baba, iwe zamu yangu sasa.
More of your goodness. More of your forgiveness. More of your kindness. More of your wisdom.
Oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, nimekuja kwako.
Take more of me. I give you more of you. Take more of me, Father. Take more of me. Take more of me, Father.
Mwambie Yesu, sina mwingine, sina mwingine,
Oh Lord Jesus. Lord Jesus. Oh Lord Jesus.
sina wa kunisaidia,
There is no one like you, Lord.
sina wa kunisaidia Baba.
There is no one like you, Lord. I surrender all.
Usiponisaidia wewe, hakuna mwingine.
I surrender all.
Nisaidie Bwana.
I surrender all.
Baba, tusaidie.
I surrender all.
Kanisa lako linahitaji msaada wako.
I surrender.
Hatuhitaji msaada wa mwanadamu.
I surrender, Father. I surrender everything of mine to you, Lord Jesus.
Msaada wa mwanadamu hauna kitu Baba. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako unaweza kututoa katika mishiba hii, katika majaribu, katika mambo magumu Baba.
I surrender. I surrender. I surrender. I surrender. I surrender all.
Yameinamisha mioyo yetu.
I surrender all.
Tusaidie.
I surrender all.
Shia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
I surrender all. I surrender all. I surrender everything. I surrender, Jesus. I surrender, Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende Bwana, mwambie Mungu, ninaomba uniponye moyo uliotokana na magumu sasa, moyo uliovunjika na kuharibika. Mwambie Mungu sasa utengeneze moyo, akupe moyo wa nyama na uondoe ule moyo wa jiwe uliofanyika kwa sababu ya magumu unayoyapitia, mateso na tafrani zozote. Mwambie Baba, ninaomba sasa uponye moyo wangu, ufanye upya moyo wangu, ili niweze kukuabudu katika roho na kweli, niweze kutembea katika kusudi lako. Hebu twende mbele za Bwana, mwambie Baba, ganga moyo wangu sasa. Baba, katika jina la Yesu tunaomba moyo mpya Bwana. Tengeneza mioyo yetu, ufanye mioyo yetu iwe mpya, mioyo yetu iwe imara Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba tengeneza moyo wangu uweze kuwa na mahusiano mazuri na wewe Baba. Umesema moyo wangu ni madhabahu, nami ninaomba katika jina la Yesu, oh, tengeneza moyo wangu uwe moyo ulio imara, uwe moyo wa maombi, uwe moyo wa kuweza kusoma neno, uwe moyo uliosimama na wewe Bwana. Baba, asante kwa sababu moyo wangu utakuwa ni madhabahu yako, mahali ambapo nitajitembelea usiku na mchana. Bwana, fanya upya moyo wangu Baba, utengeneze ule moyo ulioharibika, ule moyo ulioathirika, ule moyo uliojeruhiwa, ule moyo mbovu, ule moyo ulioinama. Baba, tengeneza. Wewe ni mfinyanzi wangu, nitengeneze tena, nitengeneze Baba, tengeneza moyo, tengeneza moyo uliovunjika kwa sababu ya mambo magumu nayoyapitia, nitengeneze tena Bwana. Baba, niko tayari Baba, tengeneza moyo wangu, moyo ambao utakufaa wewe kutunza na kulinda kusudi lako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, akutengeneze, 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 akupe moyo mpya, akupe moyo wa nyama, moyo ulionyenyekea, moyo uliopondeka. Mwambie Baba, fanya upya, fanya upya, nifanye upya, fanya upya, fanya upya moyo wangu katika jina la Yesu. Rekoshataya remaseke o ramana mama yeteke ekarabakoriandararabasere o rabababababababa yaka rekarabababa shedererebo andaria konda rararekeba orikarabababa seketererebosa ekandarararabo shakandararakayete wakoria bashakarabosa. Oh Yesu, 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 tengeneza mioyo yetu. Shakataraboseke kerereko shatererebosa rekekekerebo koriandarararara yaparataka yatakekekerebo orababababa sheke andarabababa kererererere. Asante Baba kwa kutengeneza mioyo yetu, asante kwa kuifanya upya mioyo yetu, asante kwa kutengeneza madhabahu iliyo ndani yetu Bwana. Orabababa shakandarararemase orabababa yakenderereboshanda orabababa kenderereboshaka orabamamamakosheke ekandarabakoria. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Roho Mtakatifu. Hebu fungua moyo wako, jiachie kwa Bwana. Rapayata.
Asante Yesu, asante Yesu kwa kutengeneza moyo wangu, nami nikageuka kuwa moyo wa nyama, nami nikapokea sifa na utukufu. Baba, ninakuabudu Baba, ninakuabudu Yehova, ninakupokea katika roho na kweli. Nina imani nipokea baraka
Oh God.
Baba,
Nakupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumshangilie Mungu kwa ajili ya Bwana Yesu asifiwe. Naomba mkae. Ibada yetu imefikia mwisho, na naomba uandae sadaka yako, tumtolee Mungu. Mwambie Mungu sadaka hii ni kwa ajili ya kutengeneza sadaka ya matengenezo. Sadaka ya matengenezo. Sadaka yako ya matengenezo, kutengeneza mahusiano yako na Mungu, kutengeneza mahusiano yako na Mungu na kukabidhi moyo wako kwa Bwana tena. Mwambie Mungu, kwa sadaka hii natengeneza moyo wangu na ukabidhi tena kwa upya moyo wangu kwako. Nimejifunza kwamba nitakiwa kutimiza kusudi lako Yesu msalabani. Naomba Baba, tengeneza tena moyo wangu, ufanywe upya, uwe moyo wa nyama na usiwe moyo wa jiwe, ili niweze kuyafanya mapenzi yako na makusudi ya moyo wako Baba. Mwambie neno Mungu kwa sadaka hiyo. Mwambie Baba, naomba ipokee, ipate kibali mbele yako Baba. Nikaachilie neema hii ambapo Mungu mioyo yetu itaungamanika na wewe. Hata wale ambao hawajaamini, ndugu zetu wa karibu, kwa sadaka hii wakumbuke mioyo yao Baba, kama mwana mpotevu namna alivyorudi kwako, alivyozingatia kwenye moyo wake, akasema nitarudi kwa baba yangu. Baba, ninaomba mchana wa leo takabali sadaka zetu kwa jina la Yesu, amen. Naomba kwaya wasanii.
Ibada yetu, na ninaomba tu kuwakumbusha kwa ajili ya mkesha wa jioni ya leo utafanyika kuanzia saa 4 usiku. Kwa hiyo nakukaribisha kwenye mkesha kuanzia saa 4 usiku. Naomba mkaribishe na mwingine na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi naomba nikuage, naomba usimame nikuage. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninasema ni asante kwa ajili ya mchana wa leo. Baba, ni asante kwa ajili ya ibada hii nzuri. Baba, ni asante kwa ajili ya uwepo wako. Baba, ni asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo umeziachilia mchana wa leo. Baba, ni asante kwa uponyaji wako, uponyaji wa ndani. Baba, umeponya na umeganga mioyo yetu. Baba, asante kwa maana umetusaidia. Baba, ninaamini hakuna atakayetoka namna alivyoingia, maana uwepo wako na nguvu zako zilikuwa mahali hapa. Baba, libarikiwe na litukuzwe jina lako e Bwana. Asante Baba kwa ajili ya wakati huu. Watoto wako wanakwenda kuondoka kwenda majumbani mwao, wengine wanarudi makazini mwao, wengine wanakwenda katika mahala mahala, lakini Baba, ninaomba katika jina la Yesu, mkono wako wa kuume ukapate kuwa pamoja nao. Baba, Roho wako Mtakatifu akawatamie. Mungu, ninaomba kwa msaada kwao, maana wametengeneza maisha yao, wametengeneza mioyo yao na wewe. Baba, ninaamini utaanza kuwasemesha, utaanza kuwapa njozi zenye utukufu, utaanza kuachilia mafunuo ya kimbingu katika maisha yao, na hakika Bwana wangu hutawaacha wala hutawapungukia. Baba, nawaacha mikononi mwako, damu ya Yesu ikawafunike, utukufu wako ukapate kutembea pamoja nao, asiweko yoyote ambaye atapata taabu na shida pamoja na familia zao. Baba, ninakataa taarifa mbaya, ninakataa roho za mabaya, ninakataa roho za mauti, nakataa roho za ajali, nakataa mitego ya adui kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaombea moyo mpya, ninaomba uwepo wako sasa uanze kutembea nao, maana umetengeneza mioyo yao. Tengeneza mahusiano Bwana, ukaseme nao, ukawashike kwa mkono wa kuume wa haki yao, ukawapiganie wanapotoka na kuingia, waone neema yako, ukawasaidie Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninawabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Yesu.